Kwa nini unabatizwa? Okay, wangapi wamewahi kujiuliza kwa nini mchungaji anauliza jina hapa? Yaani fikiri umemleta mtoto kwamba nataka kumbatiza. Ukaeleza jina kule ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akatayarisha na cheti, akakisaini. Lakini inapofika hapa unataka kubatiza, mchungaji lazima akuulize unataka mtoto wako aitwe nani? Umewahi kujiuliza kwa nini? Ni jambo la kiroho hujawahi kuona. Ile jina la mtoto wako likiitwa liitikie kwenye madhabahu. Jina lako likiitwa linaitikia wapi? Na ndio maana pamoja na kwamba anakiona cheti, pamoja na kwamba uliandikisha ofisini, pamoja na kwamba anajua tayari hilo jina, lakini lazima wewe unayebatiza mtoto akuulize, unataka mtoto huyu aitwe nani? Unasema nataka mtoto huyu aitwe Glory. Anasema Glory na kubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anatengeneza ushirika na huyo mtoto na Mungu. Okay, ubatizo ni wa nini? Ubatizo ni identity. Kwamba wewe ni mali ya Kristo. Ndio maana tukifa wanaweka msalaba. Unajua msalaba kaburini una kazi gani? Una kuidentify kwamba mwili uliolala kwenye hili kaburi ni mwili wa Mkristo aliyebatizwa, na kwamba siku ya mwisho Bwana atamfufua. Kwa hiyo ubatizo kazi yake, usihangaike wa kutumbukizwa kwenye pipa au kwenye maji yanayotembea au baharini, yote inakauka. Ubatizo kazi yake ni kukuidentify kwamba wewe ni mali ya Kristo, full stop.